Info Channel. Subscribe now.
Niambie mzee mwenyewe.
Mara mwisho maskani ilikuwa ni Mwanza, mpaka sasa hivi bado uko kule kule.
Hapana, hapana, shaondoka.
Uko wapi sasa hivi?
Sasa hivi niko Dar es Salaam.
Na bendi.
Bendi sasa hivi niko kama solo artist.
Tulizungumza hilo mengi sana kwamba uwepo wa kukaa kwa muda mrefu kwenye game, kwenye bendi inakuwa kama kuna changamoto fulani. Ni nini hasa kimetokea tena?
Nilipomaliza mkataba kule Mwanza nikaona wacha sasa hivi nisiwe na bendi kwanza. Niweze kupumzika mwenyewe, nafanya kazi zangu mwenyewe. Mtu anaponihitaji, sasa hivi Tanzania imetanuka. Na sasa hivi kila sehemu kuna bendi na kuna vyombo na kuna kila kitu. Kwa hiyo watu wakinihitaji nawaambia tayarisha wanamuziki, na watumia nyimbo, wanafanya mazoezi na mimi naenda napiga nao.
Wewe unapiga kama wale wanaopiga kopi wale nini?
Hapana.
Yaani ngoma zako lakini
Zangu lakini kwa hiyo ngoma zangu zile zile nawatumia. Kwa hiyo tunafanya kazi vizuri kabisa.
tukumbushe ilikuwa ni kinini ile bendi kwa?
Ile ilikuwa inaitwa nani, pale Mwanza Villa Park, bendi ilikuwa inaitwa Kamanyola.
Kamanyola. Super Kamanyola. Ulienda Mwanza ilikuwa ni bendi tishio sana. Uone sasa ulivyoondoka pengine mambo kao yanaweza kao yameyumba ama nayo bendi imekufa sasa hivi.
Na nasikia kwa bahati mbaya mpaka sasa hizi bado hapajafunguliwa toka kipindi kile cha mambo ya corona yanaanza mpaka sasa hivi hapajafunguliwa tena. Nafikiri wanakaribia kukarabati tena waifungue, lakini mimi nilishamaliza contract nikaambia wakifungua tunaweza tukaongea tena, kama nitarudi sawa, kama sitorudi nitaangalia mambo mengine.
Twanga bila shaka nayo itapanda hapa. Utaweza kuwasindikiza kidogo?
Hapana, hapana, hapana. Wametengeneza nyimbo yao maalum hapa. Kwa hiyo siwezi kusindikiza, labda kama kusindikiza labda kwenye maukumbi ukumbi huko ndo napitaga kutembea saa nyingine. Yeah.
Umekutana hapa na jemedari mwenzako hapa, tunamsikia hapo kwenye jukwaa kwa Mwinjuma Muumini. Mkipiga story mnazungumza nini hasa?
Mimi sipigagi naye story sana. Kama yeye hiyo mimi nishatoka na langu na yeye kapanda na lake basi.
Kwa nini sasa bana? Hata story kadhaa hamna. Kwa nini wewe na Muumini Choki ndani ya albamu fulani wale mafahari watatu kipindi hiko na Banza?
Sina story naye sana. Tatizo sio kwamba kipindi kile tunaondoa ya kipindi kile, tunaangalia sasa hivi.
Ya sasa hivi kwa nini hakuna story sasa?
Ya sasa hivi tunachoangalia ni mziki. Yeye anapiga mziki, mziki wake ambao anaupiga. Tunajitahidi kutaka kuinua mziki, lakini yeye anadondosha mziki kwa sababu anaimba sana mwenyewe peke yake.
Siko na bendi El Shaddai ile.
Shaddai, lakini sasa hawapi nafasi wale madogo ambayo yuko nao. Inatakiwa ukiimba kipande kidogo na mmegea mwenzako na mmegea mwenzako. Lakini yeye mwanzo mwisho, mimi nimelia sijui nimefulia, sijui, yani pati nzima ya kuimba watu watano anaimba mwenyewe peke yake. Sasa hiyo nini? Huyu dogo huyu tatizo.
Ulishamshauri bwana Muumini unakosea.
Shauri tatizo ndio yule.
Kwa sasa hivi hakuna yale maongezi yale ya nini kibraza yale.
Labda salamu ya Mwenyezi Mungu tutapeana, lakini mambo mengine kila mtu anajua kivyake. Lakini kikubwa zaidi nataka nimrekebishe leo arekebishike.
Vibe hapa unasemaje? Watu wamepokeaje? Choki muda mrefu wa kuonekana, mara kwanza nao unaona vibe la watu wa Dar es Salaam pamoja na kuwa na watu wengine mikoa mingine, maana Dar es Salaam inakutanisha watu wengi sana. Nini ambacho unazungumza ulivyopokelewa, hisia zako kwao?
Nashukuru kwa sababu walivyosema kwamba sasa tunamkaribisha King. Maana sio mimi niliongea. Kaongea ile MC King mwenye muziki wake Tanzania wa dance, anaingia watu yowe, nadhani we mwenyewe shahidi umelisikia. Kwa hiyo naahidi kuwapa watu kazi nzuri. Nafikiri sasa hivi niko hapa nataka nifanye kazi kama tatu nne tano hivi nzuri
Ambazo hizo zitakuwa za kwako peke yako.
mwenyewe peke yangu. Bendi kama bendi Extra Bongo ipo kwa sababu ni bendi yangu. Lakini Extra Bongo ile Extra Bongo ambayo ya wanamuziki, na kwa kazi yangu nachukua wanamuziki, tunapiga tunamalizana afu tunaondoka. Sitaki ile mambo ya zamani, oh kodi ya nyumba, sijui mshahara, sijui nini, hapana. Ninapopata tenda sehemu nachukua wanamuziki wengi. Tunapiga basi.
Jitihada gani zinafanyika zaidi kuhakikisha kwamba muziki wa dansi bado unaweka heshima yake?
Jitihada kubwa ambazo zinafanyika ni kwamba kinachohitajika zaidi ni mtaji. Mtaji ukipatikana na tukifanya video nzuri, nyimbo nzuri, basi muziki wa dansi utarudi kwenye nafasi yake. Kwa sababu sasa hivi watu wanachotaka kuona kitu kipya kwenye TV. Tofauti ya zamani sisi tulizoea kutoa audio kwenye maredio tu. Umeona? Lakini sasa hivi mabadiliko ya sasa hivi yashakuwa watu wengi wanahitaji kitu wakione kwenye TV. Kwa hiyo ni hivyo. Mabadiliko kama hayo yakifanyika na jitihada kubwa zikifanyika za namna hiyo, muziki wetu bado upo sana, kwa sababu Tunapopiga sehemu yoyote watu wanakuwa wengi na wanakuja na watu wanaufurahia mziki wetu. Kuna generation fulani lazima iwepo. Ukiangalia hata concert za hao wenzetu wa Bongo Flava, concert ambazo zilivyofanyika kwa mwaka huu ambao unaisha ni chache sana kwa Tanzania. Umeelewa? Ambao ni concert ya kuandaliwa karibu mwezi mzima. Ni chache sana. Lakini sisi dance unaenda kwa sijui Tabata watu wanapiga, unaenda huku yani weekend zile watu wanataka kuburudika na live band.
Weekend.
Umeona? Kwa hiyo mziki bado upo, sema tu kuna vitu fulani vichache tu tukivifanya, hata kipindi kile nilishaongea. Kuna vitu fulani vichache, video nzuri, nyimbo nzuri, nyimbo ambazo za maudhui tofauti, kuangalia nyakati hizi wanataka nyimbo za aina gani, basi
Unaweza ukatoa adhabu kwa watu ambao wanapiga kopi nyimbo zako wewe pasipo makubaliano?
Siwezi kutoa adhabu kwa ili mradi tu asirekodi. Kikubwa zaidi asirekodi, lakini kupiga kopi ina maana mtu unampa heshima yake. Popote pale ukisikia kopi yako inapigwa, watu wamekukubali. Hata kama wanaimba vibaya inabidi baadaye waambie bwana jirekebisheni kidogo, hii mtengeneze kitu kizuri. Lakini mtu kupiga kopi ya mwanamuziki yoyote sio tatizo kiduniani. Mbaya kurekodi, inatakiwa mfesi mwenyewe umwambie uongee naye ili ufanye hivyo. Umeona?
Choki, kila laheri.
Nashukuru sana, asante sana.
Who care you?
Gangana's Info Channel. Subscribe now.